Bonyeza neno jekundu la subscribe na alama ya kengele, kulike, kushare na kucomment.
Ni mimi msomaji wako wa kila siku, naitwa Bruno Essence. Leo hii tunakuletea kisa chetu pendwa kinachokwenda kwa jina la Mainda. Palikuwepo na mama mjane mmoja katika kijiji cha Usioke aliyefahamika kwa jina la Bi Maua. Alijulikana kwa jina hili katika kipindi chote cha maisha yake, kwani hakuwahi kupata mtoto na marehemu mume wake. Sultani Chogo ndiyo aliyekuwa mtawala katika kijiji hicho. Utawala wake ulikuwa ni wa kimabavu, unyanyasaji, ukatili na hata wa kibaguzi dhidi ya wanawake na wageni waliokuwa wakitokea sehemu mbalimbali na kuingia kijijini hapo. Yeyote aliyeonyesha upinzani dhidi ya mtawala huyo alikiona cha mtema kuni, hivyo wanakijiji walibaki wanyonge katika ardhi yao wenyewe walioachiwa na wahenga wao. Leo hii kiongozi wao mwenyewe badala kuendeleza mazuri yote aliyofanywa na viongozi wengine, yeye ndiyo wa kwanza kuwakandamiza wanajamii wenzake. Watu wengi walimpenda sana Bi Maua kutokana na uhodari wake katika kuchapa kazi. Alikuwa akiishi vizuri na wanakijiji wenzake kwa upendo, furaha na amani, asiyependa majivuno na mwingi wa huruma juu ya matatizo yanayowakumba yeye na wanakijiji wenzake. Sifa hizi zilifika mpaka kwa Sultani Chogo na alivutiwa sana na mwanamke huyo na angependa hata aonane naye wayajenge na ikiwezekana amuoe kifalme. Asubuhi na mapema Bi Maua alishangaa kuona ugeni ukitokea kwa sultani. Walikuwa ni wafanyakazi katika ngome ya mtawala huyo na kumweleza juu ya ujio huo ya kuwa anahitajika kuonana na mtawala huyo. Basi bila hiana bibi yule alijifungasha, kwani alikuwa bado hajajiandaa vizuri, na si unajua tena asubuhi na kanga, hivyo ilikuwa ni vigumu kwake kwenda vile vile. Aliongozana pamoja na wageni wake mpaka kwa sultani. Ulikuwa ni mwendo wa siku nzima. Usafiri ulikuwepo ukitumika kijijini hapo uliitwa changamsha miguu, hivyo alifika akiwa amechoka sana. Alipofika alipewa hifadhi, akapumzika na kupewa mahitaji maalum. Hatimaye kumepambazuka, mwangaza wa jua ukidhihirisha uzuri uliokuwa nao bibie. Nahisi nilichelewa kukujua kabla na kujiona mjinga siku zote hizi, nilikuwa wapi? Bila shaka wewe ndo Bi Maua mwenyewe. Sultani Chogo aliongea. Naam, mheshimiwa Sultani, ndio mimi. Nilipopata ujumbe ya kuwa nahitajika, basi sikusita kuja ili niweze kujua ya kwamba umeniitia nini. Ni takriban miaka 6 tangu nimpoteze mke wangu kipenzi Bindetie, na niliahidi sitakuja kupenda tena kama nilivyompendaga, ila mapenzi ni kama nyasi, huweza ota mahala popote pale. Nazungumza haya kutoka kwa dhati ya moyo wangu. Nakupenda sana Bi Maua, na ningependa uwe mke wangu, uwe malkia katika kijiji hiki cha Usioke. Tafadhali. Ama kweli kwenye mapenzi hakunaga komando. Mbali na kujishusha kwake na kupangilia vina na mizani, lakini Bi Maua alimchomolea. Kidume kikaanza kujiliza kwa unyonge, huku kamasi zikimchirizika kuelekea mdomoni kama ujuavyo kuwa na mdomo. Alidhani kutokana na hadhi yake asingeweza kukataliwa na mwanamke yoyote yule. Siku moja kama kawaida yake, Bi Maua aliamka asubuhi na mapema kuelekea mtoni. Hamadi aliona joka likiwa limemzingira mtoto mchanga pembezoni mwa mto ule. Kutokana na ujasiri aliokuwa nao hakukimbia na alisogea mpaka karibu na joka lile. Joka likasema, tafadhali usiniogope, na nilijua kama ungefika mahala hapa asubuhi hii. Nimekuwa nikimlinda mtoto huyu tangu usiku wa jana, na mizimu imekupendekeza wewe ndiye uwe mlezi wa mtoto huyu, na jina lake ataitwa Mainda. Pembezoni mwa Mainda kulikuwa na yai moja kubwa ambalo Bi Maua alisisitizwa na joka hilo ya kwamba alitunze kwa kipindi chote mpaka pale Mainda atakapokuwa mkubwa na kumkabidhi kwa ajili ya mambo makubwa mbeleni anayopaswa kuyakabili na kuyatekeleza kama mkombozi. Bi Maua alifungua ukurasa mpya katika maisha yake. Aliishi na Mainda kama mtoto wake wa kumzaa. Kipindi hiki alichukiwa sana na wanakijiji wenzake kwa kudhani mtoto huyo alikuwa ni wa Sultani Chogo na kuongopa amemtoa mtoni alipokuwa akienda kuteka maji. Alipiga moyo wake konde na kuto kusikiliza kelele za chura zisimfanye ashindwe kunywa maji. Mainda aliishi na Bi Maua kwa kudhani ndiye mama yake mzazi. Mainda hakuwa na rafiki yoyote zaidi ya mama yake, hivyo alijifunza mengi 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 kutoka kwa mama yake, na kila alipokuwepo Mainda basi Bi Maua yu pembeni yake. Mainda aliyapenda maisha yake mbali na kutengwa na wanajamii. Siku zilisonga, Mainda ndivyo anazidi kukua na ndivyo Bi Maua anazidi kuelekea uzeni. Yapata miaka 23 sasa tangu Mainda aishi na Bi Maua, na Bi Maua aliona ni wakati sahihi kumwambia siri nzito iliyokuwemo kifuani mwake kwa muda mrefu sasa. Mainda mwanangu, Unajua ni kwa kiasi gani tumeishi katika maisha ya shida na raha, upendo, ushirikiano na amani pia. Unanipenda sana mwanangu na ninakupenda sana sana. Nimeihifadhi siri hii nzito kwa muda mrefu na ningependa uyafahamu machache haya, japo yatakuumiza moyo na nafsi, basi yakupaswa uvumilie kwa yale utakayoyasikia. Machozi yalianza kumtoka Mainda kwa kutaka kujua ni kwa nini mama yake aliongea maneno haya, na akataka kumwambia huku akijaribu kuyafuta, lakini yalizidi kumiminika. Mainda mwanangu, nenda chumbani kwangu, uvunguni mwa kitanda changu, utakuta mkoba wangu na ulete mpaka hapa kwangu. Alifanya kama alivyoambiwa na kisha akarudi mpaka alipokuwepo mama yake. Baada ya kumwambia histori nzima kumhusu, Mainda alilia sana kwa uchungu, lakini hakuamini yale aliyoyasikia, ila ndo hali halisi ilivyokuwa. Bi Maua aliyakumbuka maneno ya joka lile kwamba siku atakapomwambia Mainda yote haya, asisahau pia kumwambia Mainda aende mtoni asubuhi na mapema. Mainda anafika mtoni huku akiwa na mkoba mkononi aliopewa na mama yake Bi Maua, ambamo ndani yake kuna lile yai alilopewa kama hazina ya maisha yake. Joka likatoka kwenye maji ya mto na kumsogelea Mainda. Alikuwa jasiri pia kama alivyo mama yake. Siku kama hii ya leo nilikuwa nikisubiri kwa kipindi chote cha maisha yangu. Tamati imejiri na mkombozi wetu amewasili. Mkombozi? Alistaajabu Mainda. Ndiyo mkombozi, uliletwa uje kutukomboa na tabu ya utawala wa kimabavu, unyanyasaji, imani potofu za kishirikina, machafuko ya mara kwa mara. Si nyinyi tu wanadamu ndiyo mnataabika na mnaathirika, bali mpaka sisi tunaumia pia na mambo wayafanyayo wanadamu. Sasa ndani ya huo mkoba kuna yai, lichukue kwa mikono miwili kisha ulinyanyue juu, litapasuka. Halafu jipakaze kichwani mwako na kisha unaweza kwenda. Alifuata maelekezo. Aliponyanyua lile yai juu lilivimba, ishara kuna nguvu zinaingia. Mwishowe likapasuka. Akajipakaza kichwani, mwili wake ukaanza kusisimka na kisha akapoteza fahamu kwa muda. Alipozinduka akaamua kurudi nyumbani mbio mbio kuona hali ya mama yake. Alipomwacha alimwacha akiwa hayuko sawa. Watu kibao wameizunguka nyumba yao, na ndipo akaingia ndani kuangalia nini kimetokea. Anamkuta mama yake analalamika kwa uchungu akiomba maji. Bi Maua alipomwona Mainda alitabasamu kidogo, alimuita kwa ishara. Mainda akasogea. Tafadhali mwanangu, yafanyie kazi yale yote nilokwambia na uliyoyapata kuyasikia kule mtoni. Wewe ndiyo furaha yangu mwanangu. Hata kama nikifa leo hii, roho yangu itaenda kupumzika kwa amani huko nitakapokuwa. Nakupenda mwanangu, alimnong'oneza kutoka pale kitandani alipokuwa, na punde roho ya Bi Maua ikaachana na mwili wake. Kilio kilifuata kwa binti Mainda, na ndipo baadhi ya wanawake wanaingia ndani kusitiri mwili wa Bi Maua na kumliwaza Mainda. Mazishi yalifanyika ya Bi Maua. Yalipoisha, Mainda aliamua aondoke kuelekea kwa kaka yake Bi Maua aliyefahamika kwa jina la Mzee Kumbi. Mume wake Bi Maua aliuawa na Sultani pamoja na wanaharakati wenzie 9. Hata Bi Maua mwenyewe aliuawa na askari waliopewa oda na Sultani mara baada ya kupona maumivu aliyoyapata kutokana na kukataliwa na Bi Maua. Mimi mwenyewe mpaka kuamua kuja kuishi huku mafichoni ni kutokana nimechoma mashamba Sultani, ambapo ardhi tulioachiwa na marehemu baba yetu aliipora na kisha kutuacha tukiwa maskini. Wanawake wajawazito hulipishwa fidia, kwa nini wazae bila idhini ya Sultani? Na wakienda kuomba idhini, basi yeye hudiriki kuwalazimisha wafanye tendo. Hutaki mumeo ataponzeka. Ni unyama mtupu, aliongea kwa hisia kali Mzee Kumbi. Siku moja Sultani anashangaa kuona kundi kubwa la wanyama wakali wa msituni wakija kwa kasi kuelekea kwenye ngome yake. Alipata kumwona mtoto wa kike akiwa juu ya simba akiongoza msafara wa wanyama wengine kijijini hapo. Ndani ya dakika moja ngome yote ya Sultani Chogo iligeuka vumbi. Si sultani mwenyewe, si askari wake shupavu, wote walikwenda na maji. Ukawa ndo mwisho wa Sultani Chogo kijijini Usioke. Mzee Kumbi pamoja na wazee wengine walimtawadha binti Mainda na kuwa malkia wa sehemu ile. Watu wengi walimpongeza binti yule mdogo kwa ujasiri na uthubutu aliokuwa nao. Aliamini kwa kitendo alichotoka kukifanya, basi mama yake alipokuwa atakuwa mwenye furaha na amani. Siku baada ya siku maisha yalibadilika, wanyama, binadamu, ndege pamoja na viumbe vingine vyote viliishi pamoja kwa amani, upendo na furaha. Na ndipo wakazi wa pale walipabadili jina na kuanza kupaita Paradise, wakimaanisha peponi. Asante kwa kutusikiliza, na huu ndio mwisho wa historia yetu itwayo Mainda.